Stephane Aziz Ki kuja kuchukua kiatu. Sisi tumemleta Stephane Aziz Ki kwa mambo mawili mpaka matatu. Moja, kwanza kuhakikisha kila anapokutana na Simba anawafunga. Moja, kila anapokutana na Simba awafunge. Na hii ni tabia Stephane Aziz. Ukienda kuangalia tangu yuko ASEC Mimosas huko mpaka leo hii Azizi ndio mwanga kuwafunga Simba Sport Club. Lakini pia dhumuni letu kubwa kwa Stephane Aziz Ki ni kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC. Amefanya hajafanya?
Amefanya.
Jukumu ambalo amehakikisha Stephane Aziz Ki ni kwenda kutuhakikisha sisi tunachukua ubingwa wa Afrika CAF Champions League. Hilo ndio bado hajafanya, na ndio maana tunapambana kuhakikisha Stephane Aziz Ki kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani vya Kaunda ili kuendelea msimu 24 25 kuhakikisha tukikosa fainali tunabeba ndoo tunaileta katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Amefanya hajafanya? Imagine paredi lake litakuwaje?
Imagine
Paredi lake litakuwaje?
hatari, itategemea fainali tutacheza wapi ama tutamaliza wapi, lakini kama itatokea fainali tutamaliza nje ya nchi.
Labda Cairo hapo tu imagine sasa ndo Cairo hapo.
Kama itatokea fainali tutaimaliza nje ya nchi.
Ndo Cairo sasa nimekupa mji.
Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mtu msikivu sana, ana nafasi ya kutupa ndege angalau 3 mpaka 4 kwenda kutembea angani na paradi letu. Insha Allah tunaomba dua msimu ujao kuhakikisha tunachukua ndoo ya CAF Champions League. Haya ndio malengo yetu makubwa. Hatulalamiki kubakia katika robo fainali tu kama wenzetu walivyokuwa wanafanya upande wa pili miaka 5 kwa kwenye hatua moja. Sisi tunataka kwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana unasikia baadhi ya wachezaji wakubwa wanatajwa kuja kujiunga na mabingwa wa nchi ya Tanzania, Yanga Afrika.
Kama nani?
Wachezaji wengi wanatajwa, na nyinyi wenyewe pia mnafuatilia baadhi ya vyombo vya habari.
Watatu.
Watatu, anatajwa Princess Dube, anatajwa ni mchezaji ambayo ana ubunifu wa hali ya juu na ni mchezaji ambaye anaweza akafunga katika viwanja vyovyote na ni mchezaji ambaye anaweza akaifunga timu yoyote, iwe ina ukuta wa Yeriko, iwe ina ukuta wa mbao, anaweza akaifunga Princess Dube. Kwa hiyo kama itatokea anawasili katika viunga vya Kaunda, ujue nani Msimbazi patakuwa na kiama.
Wa pili.
Wa pili unataka kumjua? Wapo kina Kinzumbi wanatajwa, wapo watu ambao ni matop scorer wa ligi ya Afrika. Sitaki kuwataja kwa jina, lakini nenda ukafanya tathmini ni mchezaji gani ambaye anacheza katika ligi kuu ya Tanzania alafu ndio anaongoza kwa mabao. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipata jibu utanitumia message, bwana yule mchezaji ni huyo. Huyo pia anatajwa sana kujiunga na mabingwa nchi.
Clatous Chota Chama.
Sijui kama ndio huyo, lakini
Tumesema anaongoza katika michuano ya ligi ya mabingwa, anacheza Tanzania.
ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa ni Chama.
Ni Chama mwenye sifa hiyo peke yake.
Basi kama ni Chama ikitokea kijiunga, basi ujue kwamba lengo la sisi kuchukua ubingwa wa Afrika litakuwa limekaribia.
Ndio. Daktari Ali Aucho anasema kwamba mchezaji pekee kutoka katika ligi ya Tanzania ambaye alikuwa na wish kucheza naye ni Mwamba wa Lusaka, kwa namna ambavyo anaufanya mpira kuwa mwepesi kama yeye ambavyo anafanya, anaona ni Clatous Chota Chama. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema kama anatua pale Young Africans?
Mimi nimpongeze Khalid Aucho, mchezaji mwenye kiwango cha juu, mchezaji mwenye daraja la juu, na ukitafuta viungo bora katika nchi ya Tanzania hususan kwenye ligi yetu, basi huwezi ukaacha kumtaja Khalid Aucho namba 8 ambayo amecheza misimu mitatu akiwa na Yanga kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe amethibitisha na anaona kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anavutiwa kucheza naye, basi jiandae kisaikolojia, kuna jambo kubwa litafanyika na kuna picha kubwa tutaibandika katika viunga vya Kariakoo.
Kumbe ile picha inaona nini ndo Chama.
Tukusema Chama, nimesema jiandae kisaikolojia. Kuna picha kubwa tutaiweka katika viunga vya Kariakoo. Akitokea ni Chama, basi itakuwa ubashiri wako umetimia. Lakini sisi wenyewe tunajua ni mchezaji gani.
Wangu wako sasa.
Mimi nimesema hivi, kama nani Khalid Aucho amesema anavutiwa kucheza na Clatous Chota Chama, ni jambo zuri na viongozi wamesikia. Kama na wao viongozi kupitia benchi la ufundi litavutiwa na Clatous Chota Chama, basi jiandaeni kisaikolojia kwamba kuna picha kubwa tutaibandika katika viunga vya Kariakoo au sokoni Kariakoo, kwamba yule mchezaji aliyokuwa anaimbwa anatajwa, basi ndio huyu, picha yake iko pale.
Dosa, maongezi yako ya mwisho wewe na Kisugu yalikuwaje? Maanake najua yuko Arusha.
Mimi kwanza nimpongeze ndugu yangu Mikoi Kisugu, Kwa kuipambania timu yake.
Chawa.
Sitaki kusema chao, lakini niseme ndugu yangu Mikoi Kisugu kwa kuipambania timu yake, kwa sababu ameamua kupitia njia mbovu na ameamua kuisimamia njia mbovu, tunampongeza na hilo. Lakini mchezo umebaki mmoja, mchezo una hisia sana. Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi hapa, pengine mtanisaidia kufikisha ujumbe huko. Tumeona mchezo wa juzi Simba dhidi ya KMC. Sijajua goalkeeper wa KMC alikuwa na mawazo gani au alichukua kitu gani kutoka upande wa pili. Hakucheza ki fair play, amecheza kwa viashiria fulani. Mchezo uliobaki Simba dhidi ya JKT, nimemsikia mzee wangu Masau Bwire amesema kama wao walivyotushusha sisi daraja msimu uliopita, na wao tutawashusha katika kombe la shirikisho.
Eh?
Masau Bwire, msemaji wa JKT, amesema
Masau Kuliga Bwire.
kama wao walivyotushusha sisi ligi kuu akiwa Ruvu Shooting, na sisi tutakwenda kuwashusha kwenda kucheza CAF Confederation. Ndio maana leo napata ujasiri kusema nawapongeza Coastal Union, nawapongeza na Simba Sports Club kwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho. Bodi ya ligi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, nendeni mkasimamia huu mchezo.
Kwa nini?
Sio mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa wenye hadhi ndogo, ni mchezo mkubwa wenye hadhi ndogo, kwa sababu utakwenda kutoa tafsiri ya picha ya mwisho wa ligi.
Ni mchezo mkubwa. Ndogo.
Tunaona kuna timu inapambana sana kujinasua kutoka nafasi yake kwenda nafasi nyingine. Kama msipokuwa makini, bodi ya ligi na TAKUKURU, hapa kuna mchezo mchafu utafanyika na story itabadilika siku ya Jumanne saa 12 jioni.
Ujumbe wako kwa Azam FC?
Tunapongeza sana Azam Sports, wameonyesha upinzani wa hali ya juu msimu huu. Mmoja wa upinzani wamekwenda kumfunga bingwa mtetezi wa ligi ya NBC. Jambo hili la kuwapongeza sana. Kuna timu iko nafasi ya 7 kwa ubora Afrika, imepapatua kadri ilivyopapatua, lakini wameshindwa kumfunga bingwa wa NBC. Tunapongeza Azam, tunawaambia Azam, tunawaamini na tunaamini kikosi chenu, wachezaji wenu mna uwezo mkubwa sana wa kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nendeni mkashinde mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Geita. Nendeni mkawekeze nguvu, sisi tupo nyuma yenu. Kama mtakuwa mna uhitaji wa mashabiki, sisi tupo tayari kwenda Geita kuwashangilia. Nendeni mkawatume wanajeshi wenu 11 kwenda kutimiza furaha ya Watanzania. Watanzania wana shauku kubwa kuja kuwaona na nyinyi mnacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnatukanwa sana, mnabezwa sana kwamba ni watu wa kupokea milungula, lakini nendeni mkavunje huu milungula.
Milungula. Kumbe na nini tetesi hizo sana.
Ni tetesi. Azam wanashutumiwa sana kwamba wao ni miongoni mwa timu wanapokea milungula. Kwa hiyo kutokea timu ya Kariakoo.
Kutokea timu gani zaidi?
Kwa hiyo nendeni mkatimize wajibu wenu wa mwisho. Mna nafasi ya mwisho kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mashindano ambayo yatakwenda kuwapa biashara kubwa katika timu yenu. Mtakwenda kuwaheshimisha mashabiki wenu wa Chamazi. Wamepoa sana na wanashauku na wao kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi msimu uliopita tumecheza robo, msimu ujao tuna mipango ya kucheza fainali ya ligi ya mabingwa. Nyinyi tutawapa njia zozote na nyinyi kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo
Kuna kiongozi akanipenyesea wa Azam FC akaniambia kwa maana watashika nafasi ya pili, watachukua na kombe la FA msimu huu kwa namna ambavyo wamejipanga.
Ni maoni yake, lakini ajue kwamba anakwenda kukutana na timu ngumu.
Ambayo alishaifunga.
Anakwenda kukutana na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa kombe la FA ambayo hivi sasa linatambuka kama CRDB Bank Cup. Si mchezo rahisi kama wao wanavyosema huko mitaani. Walipata na bahati ya kutufunga mchezo wa kwanza, tumeumia sana. Na pia walipata bahati kutuumizia sisi wachezaji wetu Azam FC. Tumeondoa iko kinyongo, tumeungana na nyinyi kuhakikisha Azam FC mnamaliza nafasi ya pili. Itakuwa ni furaha kwenu, lakini itakuwa ni furaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hawana baya.
Azam hawana baya. Wana timu nzuri, wana kocha mzuri, wana mashabiki wazuri. Alafu Azam msimu huu imechukua utawala mzuri sana. Azam ndio ilofanya kuna timu kutoka Kariakoo sokoni mpaka leo hii ligi inaisha, hata mchezaji bora wa mwezi, hata kocha bora wa mwezi hawajatoa. Tunapongeza Azam sana kwa hilo, kwa kuhakikisha kuondoa orodha ya makocha bora, Na wachezaji bora wa mwezi ambayo tulikuwa tunawazoea kutoka upande wa pili wa sokoni kule Kariakoo, lakini msimu huu kocha bora, wachezaji bora wa mwezi wametokea Jangwani, wametokea Chamazi, wametokea na mitaa mingine. Tunawapongeza sana Azam, waende wakasimamie mchezo wao. Mchezo wao ni muhimu sana, ni mchezo wa maisha, ni mchezo ambao watakwenda kuandika kumbukumbu ya miaka 12 tangu mwaka 2012 ndio wanachukua ubingwa Azam, 11 12 mpaka leo ni miaka 10 imefika. Waende wakarudisha utawala wao. Kucheza ligi ya mabingwa sio kwa kila mtu. Kucheza ligi ya mabingwa unahitajika kwa wa kwanza na kwa wa pili. Ukiwa watatu, ndugu yangu Isaya, uchezi ligi ya mabingwa.
Unacheza shirikisho.
Sijui kama litakuwepo shirikisho.
Bwana shukrani.
Shirikisho litakuwepo?
Litakuwepo.
Basi kama itakuwepo shirikisho, watani zetu watakwenda kushiriki mashindano ambayo wao ndio wanaita mashindano ya nini? Ya waliofeli. Mimi ni washukuru waandishi kwa kufika hapa.
Sina shaka.
Namuona ndugu yangu Bato Scope hapa, Isaya, ndugu yangu Beki Mchawi leo amefika. Mnafanya kazi vizuri, mnatuheshimisha kama nyinyi tunavyoheshimisha, lakini nendeni mkaweke mambo meupe yawe meupe, meusi yawe meusi, yabakie pale pale meusi. Nyote mnafahamu hali ya Simba Sport Club ilivyo. Tumieni vipaza zenu kuambia ni Simba msimu huu mko vibaya. Tafuteni timu ambayo itakwenda kuwasaidia kwenye kombe la shirikisho. Msiogope kuitwa machawa. Kazi ya mwandishi ni kazi ya kupeleka habari kwa wanajamii. Ndugu yangu Scope, kuna nyakati unaogopa kufikisha habari kwa jamii, na unaogopa kwa sababu watu wako wengi unaofanya nao kipindi ni watu wa Simba Sport Club. Kwa hiyo unaona ukisema kwamba Simba ni mbovu utapata content, utakosa content zako. Lakini Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani zinasema msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Scope, nenda kaseme ukweli, Simba mbovu msimu huu. Unaogopa nini? Beki Mchawi, unaogopa nini kusema? Wizi Sport, nendeni mkaseme Simba msimu huu iko vibaya. Au mnaogopa kutengwa?
Na nani?
Au mnaogopa kukosa tiketi za kuingia uwanjani? Sisi wananchi za baada hiyo tunayo.
Na nani?
Tutawachukua jinani pale Benjamin Mkapa, tutawachukua mpaka Cairo kuwapeleka kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nendeni mkasema ukweli, msiogope. Kazi ya mwandishi ni kusema palipokuwa sawa na palipokuwa uongo.
Kwani kuna waandishi wanaogopa?
Wapo ndugu yangu Bato aliahidiwa milioni Yanga ikicheza group stage. Ndugu yangu Bato, ulipewa ile milioni yako la Kisugu? Sio wanaogopa kusema. Nendeni mkaseme. Huu ni utani tu wa jadi. Tunacharuana, tukimaliza tunakaa pamoja. Na nyinyi mkisema ukweli, wale itawajenga na wao kuwa na timu bora kama sisi tuliokuwa nayo.